Ukijaribu msalaba lazima uharibiwe, lazima uharibiwe. Msalaba mpaka ukukubali, mpaka waone uaminifu ndani yako. Kigezo cha kwanza cha msalaba ni uaminifu katika yale yote unayoyaona na kuyasikia, ambapo atapima uaminifu. Ndio umeyasikia, ndio umeyaona, je, yako ndani yako umeyatii? Msalaba kigezo ni uaminifu wa kutii. Yale yote unayosikia lazima uyatii ndani yako bila kuchagua, bila kusema ile ni dogo ni kubwa, hili siwezi. Msalaba, nisikize, nataka kueleza habari ya msalaba. Msalaba umekamilika kumkamilisha mwanadamu. Kwa hiyo hakuna kitakachopungua ukiuendea msalaba, hakuna kitakachosalia kuendea msalaba. Na ndio maana Yesu alikuwa msalabani kupatanisha, alikuwa msalabani kupatanisha mwanadamu na Mungu, ambaye ni Mungu mwenyewe aliingia ndani ya Yesu Kristo aliyekuwa katika mwili. Kwa hiyo huwezi kusema eti msalaba haujafanikiwa kuondoa dhambi ndani yangu. Wewe ni mwongo. Msalaba haujanisaidia kunitengeneza na kunipa moyo mpya. Wewe ni mwongo. Msalaba lazima kwanza ukupe moyo mpya, lazima ukupondeponde. Msalaba una nguvu. Ndio maana hata Yesu akasema, Baba, mbona umeniacha? Maana msalaba ni mzito. Kwa hiyo msalaba mpaka uingie ndani ya moyo, sio kusema msalaba mdomoni. Lazima msalaba uingie ndani ya moyo wako, lazima msalaba uketi ndani ya moyo wako, alafu utaitwa mtumishi mwaminifu kama Yesu Kristo ambavyo alikuwa mwaminifu hata kuubeba msalaba. Lazima msalaba ukue kwenye kilindi cha moyo kwanza. Lazima msalaba usiwe maneno kwako, lazima msalaba uwe vitendo kwako, usiwe msalaba wa maneno kama mataifa ambao na wenyewe wanaimba msalaba wa Yesu umeniokoa dhambi. Msalaba lazima wafanikiwe kuingia kwanza, kwanza, kwanza. Lazima msalaba kwanza upenye ndani ya moyo, ndipo utaitwa mtumishi macho, utaitwa mtumishi mwenye masikio, utaitwa mtumishi mwenye moyo, kwa sababu msalaba utakuponda ponda kama ulivyomponda Yesu, mpaka wakati mwingine akasema, Baba, oh, kikombe kinipite. Akasema nywea kikombe hiki, akasema nywea kikombe chote, kunywa chote. Kwa hiyo msalaba mpaka ukupe macho, mpaka uingie wewe mkamilifu ndani ya moyo wa msalaba. Lazima uingie kamilifu ndani ya moyo wa msalaba. Napozungumza kwenye moyo wa msalaba ni kuingia kwenye moyo wa Mungu.
Amen.
Kama hautafanikiwa Bwana kukukupa, kama hautafanikiwa Mungu kukuingiza kwenye moyo wake, kama hautafanikiwa Mungu kukukubali, kama hautafanikiwa utaishia kupewa hicho cheo na hiyo huduma yako ulionayo, kwa sababu Mungu mpaka akukubali kwanza, akasema nimemwona Daudi ameupendeza moyo wangu, kampake mafuta kwa kazi. Nimemwona Daudi, nimemwona Daudi. Kwa nini? Aliona ndani ya Daudi ameona uaminifu kwamba nitakapopaka mafuta, oh, Daudi ataniangusha. Maana msalaba ni mara moja. Msalaba ukikukataa, msalaba, ndio maana msalaba hauingii kirahisi ndani ya mtu. Kwa nini? Msalaba ukifanikiwa kuingia ndani yako ukauangusha, hakuna kutubu tena. Narudia tena, msalaba kama uliingia ndani yako ukapewa na Roho Mtakatifu, ukapewa na vipawa, ukapewa na huduma, baadaye ukapiga chini ukaanguka. Nisikize, maandiko yanasema haiwezekani kutubu, maana umeukufuru msalaba. Ndio maana ukiokoka hatuchezichezi tena. Ndio maana ukiokoka hatuweki mchezo, maana kusamehewa ni mara moja, haina nyingine tena kusamehewa. Nisikie, ukiutukana msalaba, ukiutukana msalaba ukaukataa, ukakukataa, ukaanguka chini. Nisikilize, Yesu alikufa mara moja tu. Kwa hiyo utakaposamehewa dhambi, utakaposamehewa dhambi, Itatoka wapi? Ukikuta bado unaambiwa acha uchoyo, acha uongo, ujue ni upendo wa msalaba na kuvuta ili uingie, ujue haujafanikiwa, ujue haujafanikiwa kuingia ndani ya msalaba. Ukikuta msalaba nakwambia acha uzinzi, bado haujaingia kwenye msalaba. Ukikuta msalaba nakwambia acha tabia fulani ya kidunia, ujue haujafanikiwa kuingia ndani ya msalaba. Msalaba unavunja, ulifanya ukamilifu wa dhambi zote. Kwa hiyo unaweza ukaita mtumishi. Kwa hiyo sikia, ndio maana wengi waliambiwa utamwita Bwana, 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 lakini nitawaambia sikuwajua, maana hawakuingia kwenye msalaba. Oh, hawakupenya kwenye msalaba. Walikuwa mitume, walikuwa wachungaji, walikuwa wainjilisti. Ndio niliwaita, niliwapa huduma. Lengo ya huduma nilitaka kwanza ziwasogeze kuingia kwenye msalaba. Usipofanikiwa kuingia kwenye msalaba, mbingu haipo. Watakaokanyaga msalaba mbingu ni wale walioingia kwenye msalaba wa Yesu, ambao wenye moyo safi. Maana msalaba unakuangua dhambi. Msalaba unaondoa utakataka. Msalaba ni ukamilifu. Msalaba haukutania. Msalaba una nguvu. Msalaba unabomoa ukale wote. Msalaba unavunja mwanadamu wa kwanza. Tiki tiki.
Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Ukikuta unaambiwa mtumishi fulani, ninaona tabia fulani, hujaingia kwenye msalaba, ila unapendwa na msalaba. Hilo ulijue. Ukikuta bado maonyo yako kwako kwa ajili ya maovu yako, haujaingia kwenye msalaba. Narudia tena, ukikuta unaambiwa wewe, kama kanisa hili tunaambiwa acha, tunakemewa kemewa bado, ila tunapendwa na msalaba. Walio ndani ya msalaba hawakemewi tena, maana walikemewa hapo kwanza, ndio maana wakakubali makemeo, wakaingia ndani ya msalaba. Kwa hiyo anaingia mtu mlaini aliyeacha alichokemewa. Msalaba unamkubali mwenye moyo wa nyama tu. Mwenye moyo wa nyama ndiye atakayepenya kwenye msalaba wa Yesu. Bila moyo wa nyama, tafuta moyo wa nyama, tafuta moyo wa nyama. Usirizike kuitwa mtumishi, usirizike kuwekwa kwenye maibada. Nisikie, utakaa hapa lakini utakuwa kwenye fungu moja na wadunia. Haijalishi miaka yako iliyoabudu, haijalishi utumishi wako wote, lakini bado utahukumiwa na dunia, utahukumiwa na dunia. Ukikuta bado tamaa ipo, wewe kwako unakemewa hasira, unakemewa majivuno, cheo, tabia zote za mwili, msalaba haujafanikiwa. Msalaba haujafanikiwa kukuvunjavunja, haujafanikiwa msalaba, bado unapendwa tu na msalaba. Unajua msalaba ukiingia ndani ya mtu, nisikilize vizuri, lazima msalaba uvunje vunje mifupa, uvunje kiburi, uvunje kila asili ya mwanadamu wa mwili. Ah, si mimi tena. Ndio maana maandiko yanasema si mimi tena. Kwa nini sio mimi? Msalaba umemvunja vunja vunja vunja, amekufa kufa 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 kufa. Ndio maana Paulo anasema si mimi, nilimjua Kristo katika mwili. Lakini sasa oh, kiambaza kimevunjwa kwanza. Kiambaza sio mwili tena. Sasa hivi napenya, mda wote ninaishi na msalaba, mda wote nimeufia msalaba, mda wote nimekufia kwenye msalaba. Kufa kwangu ni faida, kuishi ni kwa Kristo. Maana hata sasa hivyo, hata hivyo mimi ni mauti, maana nimeshakuja kufa. Maana cha dunia chochote sikipendi, nafanya cha mbinguni tu. Hivyo mimi ni wa mbinguni, sio wa mwili tena, sio wa dunia tena. Sitajivunia mwili, sitajivunia vya dunia tena, ila nitajivunia msalaba wa Yesu.